E bwana, mambo vipi? Kama kawaida ni presenter ADK Blessing na hii ni Blessed Media Show. Kama kawaida, Blessed Media Show is your number one Western online show. Hizi zingine ni kusumbua tu na tutazizima tu. Back to the show guys, leo tutakuwa tunaangazia msanii kwa jina la STEVE Kay na mzazi Willy M Tuva. Tumeweza kuwa na kiki kati ya ama tumeweza kuona Willy M Tuva na STEVE Kay uhusiano wao wa karibu sana ukiweza kuvunjika. Nitakuwa nakueleza what happened kwa watu wote kuweza kukosana ama sasa hivi ni maadui wakubwa sana. Chanzo tu ni hiki. Mtazamaji wangu wa Blessed Media Show, hivi majuzi Willy M Tuva ama leo tu Willy M Tuva aliweza kuposti picha na after kuposti picha immediately Steve akaweza kuingia pale, msanii kwa jina la STEVE Kay akaweza kuingia kwa comment section na kuweza kumwambia Willy M Tuva, "Willy M Tuva, the day you will hold one from village to the nation, then I will be the first person to congratulate you." Akaweza kutag wasanii pale kutoka maeneo ya Western, akaweza kutag msanii kama First Born Basil Vishindo na Matata na wengine wengi na kusema they are still waiting for your support, but your love, we love you for supporting Tanzania music. Hii ni kuweka wazi kwamba imebainika kwamba STEVE Kay ameweza kumwambia mzazi Willy M Tuva kwamba ana wasupport wasanii kutoka maeneo ya wasanii wa Tanzania peke yake, ila amesahau kuwasupport wasanii kutoka Kenya na wale wasanii wadogo ambao pia wanajituma. Na hii si haikuisha hapo papo tu. Ilimlazimu mzazi Willy M Tuva kuweza kuingia kwa upande wa STEVE Kay inbox na kuweza kumwambia kwamba "Mister, next time you come to my page with intention to tarnish my name in any way, make sure you have done research well and have fact. If you don't know me and what I have done for the industry and artists, most if whom you are role model, most of them they are role model, you have no business being on my page. Hope umejibiwa vya kutosha. Chuki binafsi itakumaliza mwenyewe. Enjoy your day." Willy M Tuva aliweza kuingia kwa upande wa WhatsApp inbox yake na kuweza kujibu hivi STEVE Kay. Na vile vile STEVE Kay pia aliweza kumjibu, yani ilikuwa tu nipashe nikupashe. STEVE Kay aliweza kumjibu na kumwambia kwamba "That's not an answer. I talked on behalf of those that I tag. No bad intention of tarnishing your name. You have been a role model and a person of respect at your level. You should not come to face me on that. People are always crying, but they can't cry in your eyes, but you have never supported them fully. You should go back to drawing board and at least get the recommendations. Otherwise, be a person of listen to other people, comment and consider them. No one is perfect to 100%. I'm surprised, brother Ricard." Imeweza kuambia kwengi kwamba tumeona beef kati ya imeweza kuweka kati beef kati ya STEVE Kay na mwanahabari Zuku sana, mwanahabari maarufu sana kwa jina la mzazi Willy M Tuva. Wengi wanamjua sana mzazi Willy M Tuva, ni msanii mwanahabari ambaye pia amebobewa kwa utangazaji wake. Ameweza kufanya kwa more than 20 years kwa industry. Let me say tu ameweza kufanya kwa miaka mingi sana, more than 25 years kwa industry ya wanahabari. Kumbuka Blessed Media Show nitakuwa kujuza what will happen next, ama tutakuwa tunaangazia hao watu wataweza kurudi chini na kuweza kuelewana ama no. I go by the name Eddie K Blessing na hii ni Blessed Media Show. Kumbuka Blessed Media Show is your number one online show. Hizi zingine Western kusemaje ni kusumbua tu na tutazizima tu. Bye guys. Next time.